Mchezo wa kwanza walitupiga vizuri, lakini nikisema kwa upande wangu mimi kwa mchezo wa pili kukutana nao, yani nikasema marefari ni kama walikuwa na kitu gani cha hapa niseme, walikuwa kama na upendeleo fulani hivi.
Eh bana, mambo vipi? Hii hapa ni Kaka Benja TV Online na hii ndio yenyewe kabisa KB TV Online. Nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi ambaye ni presenter wako wa leo ni mimi King Bin Wita. Leo nimetembea nyumbani mastori mastori mpaka nyumbani kwa namba 8 wa timu ya AFD Maendeleo, na leo anaenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina, mtaenda kumfahamu. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu kabisa, mimi mzima sana kabisa.
Shwari mwamba. Ya, jitambulishe kwa watu wakufahamu kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Isaya Rashidi.
Naitwa Isaya Rashidi.
Ndio.
Ehe, namba 8 wa timu ya AFD Maendeleo ambaye ni team captain.
Yes.
Yeah. Bana, kama team captain hii Kaka Benja TV leo tumetembea nyumbani kwenu, mtaa wenu wa AFD, tumetaka kidogo tupige na story na wewe kama team nahodha wa timu yako.
Hamna shida baba.
Yeah. Sisi kwanza, swala la kwanza tungeweza kuuliza kwanza, unajishughulisha na nini tofauti na mpira?
Sasa hivi nikasema sina mishe yoyote ile tofauti na mpira.
Yeah.
Nipo tu nimetulia tu nyumbani.
Na unatulia tu nyumbani.
Ndio. Ndio.
Yeah. Hongera kwanza na pole kwa majukumu.
Asante.
Yeah, hii hapa ni KB TV na sisi tumekuja hapa kwa sababu ya ligi hizi zilizopita na tuzo zilizopita hapa nyuma. The first thing, kuna tuzo zilitoka za Kasako ambazo ni za ligi zote tatu za Kasako. Wakafanya kama kugawa tuzo za ligi zote tatu. Kuna ambaye alichukua mpira wa dhahabu, kuna ambaye alichukua kiatu cha dhahabu, kuna chipukizi bora vipi, na kuna selection kabisa ligi zote za Kasako. Kuna timu yenu mtoka watu wangapi?
Kwenye timu yetu ulitoka mtu mmoja tu,
Nani?
Amos Musakani, ndio.
Amos. Namba ngapi?
Namba 10.
Namba 10.
Alikuwa anavalia jezi namba 10.
Na anavalia tena jezi namba 10.
Ndio.
Asante sana. Na alivyotoka Amos, nyinyi huku kwenu mlijisikiaje labda?
Sisi kwa upande wetu tumejisikia faraja sana kwa sababu tumeona kwenye timu yetu nao kumetoka mchezaji ambaye ameteuliwa. Yes, kwenye kikosi kile bora na kwenye kikosi bora kukuwepo. Nice na yeye alikuwa kwenye baadhi ambao amepata tunzo.
Amechukua tuzo gani?
Oh, sorry. Kwenye ligi naona nifananishe. Kwenye ligi ya kufanikiwa.
Yeah.
Nilikuwa nafananisha na ligi ambayo iliyopita ya mwaka jana.
Ni ligi ipi?
Ndio mwaka jana msimu uliopita wa pili. Ndio.
Amechukua tuzo gani?
Ndio ambao alichukuaga kiatu cha mfungaji bora, yes.
Kiatu cha dhahabu. Alichukua kiatu na mabao mangapi?
Alikuwa na bao 7.
Yeah, wewe kama wewe una nini cha kuambia nani shabiki wa AFD na mafans wa Kaka Benja kwa jumla
Kiufupi tu naweza nikawaambia wazidi
kuhusiana na hilo la Amos?
la Hamas
Hilo la Amos kuchukua tuzo.
ya nahisi. Kifupi tu naweza nikawaambia wa support, wazidi kumsupport, wampe moyo wa kuendelea na kipaji chake ili asiweze kukata tamaa hata msimu mwingine unaokuja hapo aweze kuendelea nayo hivyo.
Yeah. Wewe kama timu nahodha, tulikuona ulikuwepo kwenye orodha, baadaye wewe ni timu nahodha, lakini hapo nyuma kwenye ligi iliyopita tulimuona kulikuwa jamaa fulani, sijui ni namba 6, sijui ni namba 3, ni beki ndio alikuwa amevalia kitambaa. Lakini hizi game zote za hii ligi ya Kasako ambayo ilipita hapa nyuma, tuliona nahodha alikuwepo ni wewe, na kipindi yule jamaa yuko uwanjani na ameanza game, alikuweje hapo?
Kwa hapo naweza nikasema kwa upande wetu timu yetu waga wanaangalia mchezaji ambao anakuwa na bahati na ligi. Yeah, so haukuwagi na ule ujimimi mimi ndio captain wa timu ndio hata hivi nivaa kitambaa hadi uwanjani. Amna.
Ina maana timu haina nahodha.
Nauza yupo ila inafuata sana mtu mwenyewe. Wewe Nauza alikuwa yupo tayari kwa kuvaa kitambaa kwa hii ligi tuliyoacha hapa, kwa sababu alikuwa afanya kivaa kitambaa anajikuta kama vile kwa upande wake anakosa ile hana bahati na mchezo wote ule akivaa kitambaa. Kwa ndio ikaja ikaonekana kwa upande wangu mimi kwenye ligi ambayo tumeacha hapa. Toka tulivyoanza mechi ya kwanza nilipewa kitambaa na nilivyokuja kuonesha nimetuliza kabisa Mchezo na wakaona basi wanipe tu hivyo hivyo niendeleze ligi nzima.
Yeah, na aliyekupa kitambaa ni nani?
Ndio.
Ni kocha au ni yule mwenzio?
Ni nahodha wa timu.
Ni nahodha mwenyewe. Alikupa kwa amani au kwa ngorani?
Amani amani kabisa, kwa ngora na yote ile. Yaani amejisikia mwenyewe akasema, "Bani, chukua kitambaa hichi hapa, tuendelee na game."
Akahisi huenda labda yeye hana bahati.
Yes.
Na baada ya wewe kupewa kitambaa na baadaye tena mkaja mkatoka kwenye hatua ya tatu. Lakini nyuma ya hatua ya tatu, hiyo timu ambayo iliwatoa kwenye hatua ya tatu ni timu ambayo iliyopiga mara mbili kwenye hiyo ligi. Na hilo nalo pia unaweza ukalizungumziaje?
Yes. Hilo hapo naweza nikazungumzia ni kawaida ya mchezo, kwa sababu mchezo wa kwanza walitupiga vizuri, lakini nikisema kwa upande wangu mimi kwa mchezo wa pili kukutana nao, yaani nikasema marefari ni kama walikuwa na kitu gani cha hapa niseme, walikuwa kama na upendeleo fulani hivi.
Kwani upendeleo ulionekana wapi kwa upande wako?
Upendeleo umeonekana kwa upande ambao goli ambao wamepata watu wa DE ilikuwa ni prolongation ya pili ya ilikuja kubanika ile kitu ni yaani mchezaji ambaye alienda kufunga alikuwa mwizi, lakini wakafumbia macho wakaamua tu wakaamua matokeo hivyo, wakaamua goli. Sasa hapo refa ameshaamua kila kitu.
Ya nyinyi mlithibitisha na nini kipindi mwamuzi ashatoa maamuzi kwa yeye yuko offside?
Sisi ilionekana yeah, watu sawa, ndio maana nimesema sisi wenyewe tulikuwa uwanjani tumeona ilikuwa ni offside.
Ilionekana wapi kipindi mwamuzi?
Hata mashabiki ambao walikuwa huko pembeni walihakika kabisa ni offside, lakini marefari walikuwa washaamua kwao, kwa hiyo hamna budi ya kupingana marefari.
Sasa wewe kama team captain ulimfuata Kibendera na ukamwambia nini?
Nilimfuata nikamwambia, jamani, hivi hauoni hiyo offside, kwa nini hujaishika? Lakini hajanijibu chochote, aliniangalia tu na akakaa zake kimya, na mimi nikaona hamna budi ya kuendelea kuongea na mtu ambaye yuko kimya.
Na kama kujibu nini? Kwa nguvu zenu mkaona mtafocus na mtachomoa.
Kwa nguvu zetu ile mechi tuliishia pale baada ya kuongea nao, hawakutoa maamuzi mengine tofauti na vilikuwa shaamua. Kwa tukabidi na sisi tusimamie pale pale, tukasubiri dakika zienee, refa akamaliza mchezo, na ndio hizo tulipotezaga hiyo mechi hapo.
Poleni sana. Kwa baada ya hilo pia, baada ya hilo na lenyewe na ligi ambayo inakuja hii, tunaona kama ligi zimestopishwa na kuna changamoto fulani ya mazingira yetu hapa nyumbani ya, na baada ya hilo maandalizi yenu ya ligi labda ya kocha, wewe kama nahodha,
Ndio kwa sasa hivi maandalizi yapo vizuri, timu kama AFD Maendeleo inajipanga vizuri tu, maandalizi tunaendelea nao, yaani hata ligi itokee sasa hivi, yani ianze kesho, sisi tupo tayari,
kwa mfano mkikutana na Bilombe ndio mnaanza nao
hamna shida. Yani sasa hivi hatuogopi timu yoyote ile, yaani ndio tunahitaji sana hiyo timu kutana nayo, sio Simba yetu.
diwani tena Simba yenu kweli. Sasa una nini cha kuambia mashabiki wa Diwani ambao wanakusikia mbele ya Kaka Benja TV? Tuwe mashahidi
Yeah. Mimi kwanza, cha kwanza nataka hata nikutane timu ya DE kwa sababu
anakusikia mashabiki hapa
yes, hamna shida. Natamani hata nikutane nayo kwenye ligi ambayo inayofuata hapa.
kweli.
Yes, kwa sababu
Na unawaahidi nini mashabiki wa FD kwa hilo hilo pia
nawaahidi nitawafanyia kitu kizuri sana.
kweli?
Ndio.
Sawa, huyu hapa ni Isa Isaya na hii hapa ni Kaka Benja TV. Nyuma ya kamera niko na mtoto mdogo mwenye maarifa mengi Bichast, ambaye ni presenter wako wa leo. Kipindi cha leo kimesimamiwa na mimi mwenyewe King Bin Wita, na kaa na sisi tunaenda kumalizia swali la mwisho braza.
Okay.
Yeah. Na baada ya watu wote kuchukua matuzo na tumeona kwenye ligi hii ulifocus sana yeah. Na wao ukawa wamekosa kuwa hata kwenye 11 bora ya hao ambao wanachukua matuzo, hata hiyo 11 bora first 11 ya Kasako zote tatu, wewe ulijisikiaje labda?
Kwa upande wangu nimejisikia vibaya sana kwa sababu nahisi wewe mwenyewe umeona performance yangu, ila siwezi nikajipangia mwenyewe.
Yeah.
Ambao wanaangalia mechi ndio ambao hao ambao waliangalia mechi na ndio ambao wamepanga kikosi ambao wameona kitu nimeperform vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwa upande wangu mimi nimejisikia vibaya sana kwa kubaki kwenye hicho kikosi, lakini ndio hivyo, sina budi, wameshapanga.
Kwani waliochukua kikosi na kina nani? Bodi ya Kasako au kocha aliyechaguliwa kocha bora wa mwaka?
Hapo sasa ndo siwezi nikaelewa kwa sababu kwenye kikao ambacho waliuaga na andaa wote sijui ambao waliandaaga ni wakina nani.
Na kwenye mwaka wa 2025 vipi unajiandaa vipi wewe mwenyewe binafsi kwanza?
Mimi mwenyewe binafsi najiandaa, nipo yani na hakiki kabisa msimu unaokuja hapo nitafanya kitu cha maana sana mpaka shirikisho watalikubali.
Kweli kweli, asante sana.
Ndio.
Sisi tunashukuru sana kwa muda wako. Hii hapa ni Kaka Benja TV. Lakini pia hii ni Kaka Benja TV, nilikuwa naye Issa Isaya, timu nahodha wa timu ya AFD Maendeleo namba 8 kwenye mzunguko wa timu, na usikose kusubscribe, like, comment and share. Lakini pia tuko ukurasa wetu wa Instagram, Twitter na Facebook, sisi tunaitwa Kaka Benja TV.